Hivi unajua kama nyumbani kwako unaweza kufungua kiwanda cha kutengeneza mashini ya kutotolesha vifaranga? Ndiyo, nyumbani kwako unaweza kufungua kiwanda cha kutengeneza mashini ya kutotolesha vifaranga. Yani ni business nzuri sana ambayo inaomba mtaji mdogo sana kwa sababu uanze hiyo biashara hiyo. Haiombi mtaji mkubwa, haiombi mtaji wa maajabu, ni mtaji mdogo tu na ukaanza hiyo biashara. Kama ndio mara kwanza unaona channel yetu hii inaitwa Wanyasa. Mwa channel hii tunazungumzia mambo ya biashara. Tunazungumzia yani jinsi unaweza kuanza biashara na mtaji mdogo, ukanunua mzigo China, tukakusafirishia hadi nyumbani Afrika kwa bei ndogo sana. Pia nakuomba cha kwanza jiandikishe ama subscribe ili usije ukapitwa na kipindi cha kufuata, kwa sababu kila inga siku ya tano ama kila Ijumaa watu tunatoa video mpya. Hapa hivi yani nataka nikuoneshe mashini, vifao vyenye unahitaji kwa sababu uanze ufungue hicho kiwanda hicho cha kutengeneza mashini hicho. Yani ni vifao vinauzwa kwa franga ndogo sana, pia kwa kusafirisha havihitaji hela nyingi sana, ni hela kidogo kwa kusafirisha hadi nyumbani ya Afrika ili upate kuanza kazi yako ya kuuzisha mashini ya kutotolesha vifaranga. Karibuni basi moja kwa moja ili upate kuona hivyo vifao ili upate kufungua kiwanda chako. Moja kwa moja tunaanza na hii hapa hivi. Kwa kuanza kazi yako ya kuku unahitaji hivi hapa hivi. Hii ni ya kutilia mayai. Unaona? Sasa ila kutilia mayai inazidiana. Kuna mayai ya kanga, kuna mayai ya ndege, kuna mayai ya bata. Hii hapa hivi ni mayai ya kuku. Inawekea mayai ya kuku, mayai ngapi tuone? 1 2 3 4 5 6 7, 1 2 3 4 5 6 7, 8, 8 mara 7 tuone 56. Inafaa mayai 56. Unaweza kununua hii moja ama kununua mbili, tatu, unaona? Natokana na mayai yenyewe unahitaji mayai 200, mayai 300. Inakuja na nani yake. Inakuja kwa hivi na nani yake ya kuizungurusha. Hii ni moteli yake inaizungurusha, inakuwa inaizungurusha, inaizungurusha kitu ya siku 21. Unahitaji hii hapa hivi. Hivi tu mayai inauzwa bei chini sana. Bei chini sana. Kingine unahitaji juu mayai, hauwezi kuweka tu mayai hapa hivi mara moja, siku 21, kisha mara moja inageuka kuku. Haiwezekani. Unahitaji vifaa fulani ili ipate kuwa mayai, ipate kuwa kuku. Unahitaji kingine hii hapa hivi. Unahitaji hii. Hii inasaidia juu ya kuleta midite mule ndani, kuleta kivukuto. Unaona? Unahitaji hapa hivi, inaleta kivukuto. Kama unaweka hii, unaweka kwenye kopo ya maji, unatia pale, kisha inaanza unapuliza kivukuto. Ile kivukuto itasaidia kwa sababu mayai yanahitaji kivukuto ili ipate kugeuka vifaranga. Sasa na yenyewe hapa hivi haitoshi. Unahitaji kitu kingine. Unahitaji hii hapa hivi ya kucontrol, ya kuchunguza mwangaza wa taa. Juu inabidi ndani pakuwe taa. Sasa taa yenyewe unahitaji inatokea na ukubwa wa nani? Wa mashini yenye utafanya mashini yako ya kuku. Kama ni mashini 100, 200, 300, inatokea na wewe. Kisha inakuwa na hii hapa hivi ya kuicontrol hiyo taa. Juu taa zinakuwa na mawatts tofauti. Kuna ya watt 100, 50, 20. Sasa unakutana ukishaweka inabidi saa moja inakubidi uangalie kufuatana na nyumba yako kama inahitaji mwangaza mdogo au mwangaza mwingi, unaweza ukaongezea ukapunguza. Unaona? Hii inaongezea inapunguza mwangaza wa taa. Inaongezea inapunguza mwangaza wa taa. Kisha kuna kingine tena kinahitajika hapa hivi, inabidi uwe nacho. Unahitaji feni. Unahitaji feni.
Kwa sababu ukishatia ni hii vitu vya kuleta kivukutu, inabidi kile kivukutu kisibakie ndani. Kivukutu inabidi kiwe kinatoka. Kivukutu kinatoka, ile kivukutu inatoka. Sasa juu ile kivukutu itoke, inabidi hii feni hii inasaidia kutoa ile kivukutu inaipeleka nje. Ya, nawaza unaelewa hapo hivyo. Sasa kwa sababu ukishakuwa na hivi vitu vyote hivi ukishavitia pale, wewe hautaweza kucontrol vyote. Unaona? Hautaweza kucontrol kujua kama hiki kivukuto ni aje, hiki kivukuto ni nyingi, hiki kivukuto ni ndogo, unaona? Kuna kitu kingine unahitaji. Unahitaji huyu bwana mkubwa huyu. Unamhitaji huyu. Unaona? Unamhitaji huyu. Huyu hapa hivi atakusaidia kucontrol hivi vyote hivi. Utavicontrol. Sasa unaweka hii, itafungwa hapa nyuma. Hapa hivi kuna nafasi, yani wanafunga hii, kuna nafasi wanafunga na hii. Unaona? Inabidi kutia feni, unaona? Sasa huyu hapa hivi ndo atakuwa anachunguza, anaangalia, unapunguza au unaongezea. Ya kuku mara mingi naombaga pasenti ngapi? Pasenti 37, ya 37 kama ni kuku. Sasa mayai inazidiana, kuna ya kanga, kuna ya ndege. Sasa inatokea na wewe. Ya kama ukinunua, sisi tuko na fundi wetu, tuko na fundi. Hiyo fundi mnaweza mkaongea naye kwenye simu popote pale kwenye huko, ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya au Congo, Burundi, Tanzania, Rwanda, popote pale. Anaweza kuwa yani anakuongoza na kuambia tumikisha hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, na ukaanza vitu vyako vizuri sana akikuongoza. Sasa unahitaji huyu hapa hivi, naweza mnaona jina hii control, na kama yake anachunguza hivi vyote hivi. Sasa unaweza kama unataka unaweza kufanya ni hata mayai 1000, mayai 2000, mayai 5000, unaona? Ya, hii yani inakuwa ni kazi nzuri, inakuwa ni kazi nzuri kwa sababu unaweza kuanza na mtaji mdogo. Juu kama hii hapa hivi haifiki hata dolari 100, unaona? Haifiki hata dola 100 hii yote hapa hivi, haifiki dola 100. Sasa kama ukinunua tu vifaa tu hivi, unaenda Afrika yani wanakujengea nyumba ya kutilia hayo mayai hayo. Yaani nyumba za kujengea hata nyumba ya mbao, wanatumikisha tu mbao tu, inawezekana na ikafanya kazi vizuri tu sana. Ya, ama unaweza kutumikisha chuma, unaona? Sasa yote inatokana na uwezo wako. Wafundi Afrika wanatengeneza kama jinsi nilivyokuambia. Ya, kama hauna fundi wa kukusaidia kwenye utaenda popote pale, sisi tuko na fundi, mnaweza kuongea naye kwenye simu, anakuelezea jinsi ya kunani ya kutengeneza hiyo mashini hiyo. Unaona? Pia unaweza ukatengeneza kama ni nyingi za kuuzisha, juu hivi ni biashara vizuri, unaona? Juu watu wengi juu wanunue hizi mashine, ukutana ni ziko bei. Juu unakutana ni watu wananunua mashine yote hapa hapa China. Unakutana bei ya transport inakuwa ni kubwa, unaona? Lakini kama ukiuza tu hizi ma spare parts, unanunua hivi, unafika Afrika wanakutengenezea, unaweza kuwa unauzisha, unaona? Unaanza yani hata na 2 3 4, unakuwa unatembeza tembeza yani marafiki, ama unakuwa unashare kwenye Facebook yako ama kwenye WhatsApp yako, watu wanaona. Mimi najua watu wengi watakununulia juu kule iko bei, kule iko bei. Kama wanakutengenezea Afrika, unakutana ni unaipata kwa bei nzuri sana. Unapata kwa bei nzuri. Pia na wewe pia unaweza kuitumikisha kwako nyumbani kwako, yani kama malengo yako, kwa kama una malengo ya kufanya hiyo biashara. Ya kisha hapa hivi kuna ingine mashini moja hivi, hii hapa ni ya kuzungurusha mayai. Hii nayo ni ya kuzungurusha mayai. Sasa hii ya kuzungurusha mayai ni kama unaona hautaki kununua hii, kama haupendi kununua hii ya kutilia mayai hapa hivi, kwa mfano unapenda yani wakutengenezea nyumbani pale Afrika. Juu Afrika na wenyewe wanatengeneza hii hapa hivi. Afrika wanaweza kutengenezea ya mbao na yenyewe inafanya kazi vizuri, hiyo mbao inafanya kazi vizuri kama gisi hii inavyofanya kazi. Sasa kila mtu inatokea na idea yake na malengo yake, unaona? Wanaweza kutengenezea kule Afrika ya mbao, wanatia na hii hapa hivi inakuwa inaizungurusha, unaona? Inafanya kazi moja. Unaona? Unaweza kutia yani hii unaweza wakakufanizia hata mayai 500, mayai 1000, mayai 5000, unaona? Sasa inatokea na wewe, inatokea na wewe na malengo yako. Hivi vyote hapa hivi Vinapatikana kwa bei nzuri sana, kwa bei nzuri sana. Tunakununulia, tunakutumia Afrika. Unaanza kazi yako ya nani? Ya makuku. Juu unakutana watu wengine wanakuwa wanakuletea mayai pale ya kuku, unatotolesha, kisha unauzisha vifaranga, unakuwa unatotolesha mayai, unakuwa unatotolesha vifaranga, vifaranga, vifaranga. Unajua baada ya siku 21 vifaranga yangu vitakuwa tayari. Unavikuza hata wiki 2, wiki moja, unakuwa unaviuzisha. Unaona, wiki 3 unakuwa unauzisha vifaranga. Wiki 3 kwanza ni nyingi, wiki moja, wiki 2. Mimi najua watu wengi wana lazima ya kununua vifaranga vya kuku. Unaona? Juu kuku juu zipatikane vifaranga inakuwa ni sio jambo rahisi, unaona? Kuna nafasi nyingine wanakuambia inabidi usubiri kitu cha mwezi mmoja, miezi 2, miezi 3, miezi 6 juu upate vifaranga vya kuku. Sasa kama kuna hizi mashini zako hizi pale nyumbani Afrika, unaanza kuwa unatotoa vifaranga vya kuku, unakuwa unaosha vifaranga vya kuku, unaona? Unakuwa vifaranga vya kuku. Sio paka uanze na hela nyingi sana. Kama kisa nilivyokuambia hii ni chini ya dolari 100, uko na hizi mashini. Unaona? Sasa we kama ukinunua mashini kama za hivi, kama ni 10, kama ni 5, kama ni 4, inatokana na wewe na uwezo wako. Hata moja ni sawa tu. Unaona? Unakutana yani unaanza biashara yako bila shida yoyote. Ya. Pia na kama unahitaji ya kutumikisha solar panel, ya kutumikisha ni moto wa jua, na yenyewe inawezekana. Unaona, tutakuzia vifaa vyote vya kutumikisha jua. Juu na Afrika ni tuna matatizo ya umeme, tuko na matatizo ya umeme, sasa inabidi kutumikisha solar panel, jua, na yenyewe inawezekana. Sasa tukakununulia ya solar panel, kama unatuandikia, utaangalia pale chini kwenye link kuna namba zangu za simu, unaweza ukaniandikia ama email yangu unaniandikia, unaniambia kama unahitaji ya solar panel ama unahitaji ya kutumikisha moto ya umeme. Tunakununulia, tunakutumia Afrika. Unaanza kuwa unauzisha vifaranga vya kuku. Unaona, unauzisha vifaranga vya kuku, unakutana yani ni deal yenye kila mwezi huwezi kosa hela, kila mwezi, kila mwezi, unaona? Kama una vifaranga vyako kila mwezi unakuwa unauzisha, unauzisha, unakutana hauko vibaya. Unaona, juu haita kuzibia tu usifanye kazi zako zingine, unaweza kuwa unafanya kazi zako zingine, ama unaweza kuwa uko nje ya Afrika, unatia mtu wa kuchunguzia kazi yako pale Afrika, kwa ni mtu mwaminifu, unakutana ni kadiri kako kazuri. Ulianza na mtaji mdogo, ulianza na mtaji wako pengine chini ya dolari 200, 300, lakini baada ya mwaka unakutana umeendelea, umefanya jambo kubwa sana. Yeah. Natumaini kuna kinye umejifunza leo kuhusu hii biashara ya kutengeneza mashini ya kutotolesha vifaranga. Ya, kama ulikuwa na swali ama na ulizo yoyote, unaweza kutuandikia pale chini kwenye comment, tutafuatilia, tutaangalia nini ya kukujibu. Ya, ama kama ulikuwa na kitu kinataka kuongezea ama na tatizo wewe, tuandikie pale kwenye comment, tutakufuatilia. Ya, tukutanane kule juu.